Kuna wimbo wa anaitwa DJ nani yule?
DJ nani tena?
Alifanya na HARMONIZE,
Ah, anaitwa DJ Jozi.
namficha kwa pani. Yes, DJ Jozi. Ni ngoma ambayo ilikuwa inahusu mtu kumficha mpenzi wake ili watu wasije kafanyaje?
Manyakunyaku wasije wakapita naye.
Wakamuiba. Sasa hii kitu kwa Esma Platnumz imekuwa kama ni ngumu kwake kumficha mpenzi wake mpya ambaye yuko naye kwa sasa, mrithi official wa Msizwa. Maana baada ya kuachana na Msizwa, Esma hajawahi kutoka hadharani, amekuwa akitajwa tu kama anatoka suna Koi, mara sijui nini nani, akitajwa, sio yeye akisema kwamba huyu ni mpenzi wangu.
Akitajwa, sio akitajwa.
Lakini jana usiku sijui alipewa nini Esma mpaka kama kumposti mpenzi wake ambaye amekuwa akiposti mikono, mara kidevu, mara nini, na hashtag ilikuwa ni Makonde.
Makonde wake. Kwa sababu watu wana naniliu, walikuwa wanasema ni HARMONIZE. Unajua Esma ashahusishwa mara kadhaa kutoka kimapenzi na HARMONIZE.
Yeah, of course. Yeah.
Alafu ukiangalia kwenye game, Makonde ambaye tunamfahamu ni HARMONIZE. So watu wakadhani labda Esma anatoka na HARMONIZE, lakini kumbe ana Makonde wake, ana dimples huyo
Yeah. Okay, na issue nzima ambayo ilipelekea hili ni kutokana na ukaribu wa Esma. Kuna ishara fulani ya vitu ambavyo vilikuwepo kati ya Esma na HARMONIZE.
na HARMONIZE.
Mfano ile kujirekodi ngoma ya Single Again, sawa? Ukiangalia jinsi ambavyo ile HARMONIZE na kaka yake hawapo katika good terms. Kuonekana Esma anaimba ule wimbo ikaonekana kama vile anamsupport HARMONIZE na watu sasa sijui kwa upande wa Diamond mwenyewe ilikuwaje au familia ilikuwaje, na watu wakasema kwamba hapa Esma amemkosea kaka yake, japokuwa kafanya jambo ni sawa, lakini huyu mtu ni mpinzani, mshindani wa kaka yake, so hakupaswa kufanya hivyo.
Kaka yake. Mdogo wake sijui kaka yake.
Lakini wakasema sio hapo tu, wakafika mpaka sauti ya Esma, HARMONIZE akaconfirm kwamba Esma sauti yake imetumika kwenye wimbo Yes Say Yes ya DJ7 ambayo ameshirikisha HARMONIZE.
Ah, ila pale mimi mwenyewe ilinichukua ile. Baby kitendawili, tega naziona popo mbili, macho.
You understand? Yes. Ehe. Na HARMONIZE akaweka wazi kwamba aliyeingiza hiyo sauti ni Esma Platnumz.
Yes ma. My old time friend.
Hakuishia hapo sasa. Hakuishia hapo tu. DJ7 kwenye interview alisema kwamba hiyo sauti yeye mwenyewe alikuta tu imefanywa na ilifanywa usiku wa manane.
Asa watu ndo wakasema usiku vipi tena?
Inakuwaje usiku Esma kwenye nyumba ya HARMONIZE kweli? How comes?
Alafu kama ni kangoma fulani ka kitambo, mbona HARMONIZE alikuwa na Kajala?
Mbona ilikuwaje? Aliwezaje kwenda? Maana studio ya HARMONIZE sasa hivi iko nyumbani. Hapo ndo tukasema kwamba
Watu wakawa wanajiuliza sasa imekuwaje tena ndugu yetu Esma? Hai, unajua ile minong'ono huwezi kusema kwa nguvu.
na hashtag ya Makonde.
Ah, wewe, unashindwa kusema kwa
Na hashtag ya Makonde sasa ndio ikawa balaa zaidi. Hashtag ya Makonde. So finally Esma Platnumz ametuonesha shemeji yetu. Akamweka yes, Makonde huyu.
Makonde huyu. Huyu Makonde bana, katika pita pita zangu ni jina tu ndo nimelikosa hapo.
Yaani kwa kweli.
Ila Makonde ni manager wa Mavokali.
Yeah.
Yes, ni manager wa Mavokali. Na kama unakumbuka kuna kipindi kulikuwa na migongano ya mawazo. Diamond alisema kwamba wanataka kumsaini msanii mpya WCB mwaka huu 2023.
Yeah.
Watu wakaanza kuhusianisha ukaribu wa Mavokali na wasanii wa WCB au na watu wa karibu wa WCB.
Yeah. Yeah.
Kama unakumbuka mwaka huu kwenye birthday ya Esma Platnumz, alionekana Mavokali. Watu wakasema jamani, Mavokali tena kwa Esma inakuwaje?
Inakuwaje?
Basi huyu anasainiwa WCB kweli. Though hakuna zile kelele tena za kwamba kuna msanii mpya. Najua wakitaka kuachia watakuja kusema wenyewe wakina Diamond. Lakini sasa hapa ndo tuna connect dots. Kumbe ukaribu wa Mavokali na mpaka kuhudhuria kwenye birthday ya Esma.
Kwenye birthday sio kuhudhuria mpaka kwenda kuimba. Maana kuna kuhudhuria afu kuna kuimba.
Kuperform bana. Kumbe meneja wake anapoa. Kumbe meneja wake ndo Makonde, na watu wana siri, hawasemi.
Hawasemi kabisa.
Hawa watu wana siri. Yaani mpaka wenyewe waamue kusema ndo na wao watakuja kusema. Na nimemtafuta huyo manager kwenye akaunti ya Mavokali.
Bwana tumuone. Tumejua tu kwamba ni mtu fulani ambaye waloki sana anaonekana.
Hayupo.
Yaani akaunti yake inaweza ikawepo, lakini tumejaribu kutafuta for sure na tutazidi kumchimbua kujua huyu jamaa bana ni nani kwa jina.
Exactly.
Yeye ni manager tu wa Mavokali. Ila ni nani? Yaani jina lake lile.
Ni nani mtu huyu?
Instagram yake iko vipi? Esma kupitia Insta story yake jana usiku alikuwa ameposti hiyo video akiwa amechill katika romantic pose fulani hivi, pose fulani hivi.
Wachambuzi wa love nini?
Afu ni mida mibovu, hiyo aliposti mida saa 6 saa 7 hivi.
Cool.
Cool.
Anasema cheka cheka mwenzio. You make me fall in.
Na wimbo fulani wa Zuchu ukiwa na play kwenye background.
Sina na Mbosso. Mbosso tunamjua mambo ya mapenzi tena kwenye nyimbo za mapenzi tena.
Yes. So ikawa hivyo.
Hatari.
Sasa mjaribu kuangalia nini ambacho watu wanasema pia kuhusiana hili. Wengine wanahisi kwamba kwa nini hajamposti siku zote? Kama ufuatilia vizuri TikTok, Kwa kuna audio fulani ina trend sana.
Ucha.
Umeelewa?
Mambo ya TikTok tena.
Yes, hatuwezi kuiweka hapa hiyo audio, lakini inasemekana, hatuna uhakika kwa sababu watu wanaigiza sauti za watu siku hizi wanafanyaje. Inasemekana kwamba hiyo sauti ni ya Esma.
Ni ya Esma.
Inasemekana. Sisi we are not sure about that.
Which is ni sauti mbovu kuwahi kutokea.
Umeelewa? Ni sauti mbovu kwa kutokea. Yaani ni content moja ya ajabu sana ambayo huyo mwanamke ambaye watu wanasema kwamba ni Esma anasikika akizungumza na mtu mwingine akimuelezea issue fulani ya kufanya mambo ya kimapenzi. Hatuwezi kuzungumza, hatuwezi kwenda deep.
Hata sisi tunalaani na tunaomba kabisa asiwe Esma.
Hata sisi tunalaani na tunaomba na I'm sure sio yeye. Yaani I'm sure kwa 100% sio yeye, na hata kama yani hapana, yani sio yeye.
Bana, let's talk about Esma and his new I mean her new BFF.
Sasa watu ndio nakwambia, sasa watu wanahisi kwamba pengine labda hii kwa sababu hii abadilishe upepo na kwa sababu haja kumpost, unajua anapostigi tu mkono hivi na nini, mara pua, mara tattoo,
Mkono mara tattoo, jamani.
Mmakonde wangu. Lakini jana usiku exclusive Esma akaamua kumposti usiku wa manane, akaamua kumposti mpenzi wake
Wewe umepita pita kwenye akaunti ya Koi?
Koi.
Eh?
Kuna nini?
Anauliza.
Sijapita.
So akwaga na zile nani za cheka tu. Nataka nijue kama anaendelea kupromote. My boy Koi, hi.
Lakini sasa tetesi nyuma carpet sasa inakuwaje sasa kuhusu Koi? Kwa sababu kama Esma, ngoja basi nikwambie, kwa sababu naona kama vile kuna mchezewano umetokea.
That's why I asked you. Kivipi? Shauri lako.
Ya, tunaongea tu kweli.
Kivipi?
Inasemekana. Mimi nasema vitu ambavyo vinasemekana. Unajua mitandao inaongea.
Wewe tena mzee wa kusemekana.
Yes, maneno ya vijiweni, umeelewa?
Yanasema nini hayo?
Kwamba Koi na Big, sawa, Diamond is yes, of course, hata ukiangalia Cheka tu sasa hivi ya kibiashara, lakini sasa inatajwa sasa, inatajwa, sikiliza, inatajwa sasa.
Hawako kwenye good terms. Ni si ni kibiashara. Unajua kuna watu wanaweza wakashindwana kibiashara ila in real life wakawa sawa.
The issue ilianzia hapo baada ya Koi kutoka na Esma.
Once uliwahi kuniambia kwamba wakina kaka ni wachoyo sana. Wewe ulichukia dada yako anapoolewa, anapotolewa mahari.
Obvious tuko hivyo, mimi nichukia dada yangu kwenda kuolewa. Lakini sasa ile ilikuwa ni ngumu, yani wewe sawa, yani wewe mimi ndo na provide kila kitu nini, mchongo uende, afu huja kupita na dada yangu mfano. Yani kweli, kama ni kweli Koi,
Hasa kama dada yake kachukia hivyo ex wake.
kama ni kweli Koi alifanya vile pia alikosea, sawa.
Na, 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 na.
Ya, alikosea kwa sababu moja.
Don't say that. Kwa sababu mapenzi hayanaga ya kujipanga.
No. Kuna hayanaga kujipanga, lakini kuna vitu fulani lazima vizingatie misingi ya kazi. Kuna muda inabidi ufikirie mara mbili. Usijali sana hisia zako ukasahau.
Ndio maana hakuweka public.
Listen to me. Usijali sana hisia zako ukasahau kazi. Umeelewa? Tambue ni dada wa bosi wako ambaye ni business partner wako.
No. Hiyo point me I make sense.
Sasa angalia sasa hivi jinsi ambavyo anaanza tena nyuma. Umeelewa?
Let me tell you one thing.
Walikuwa wamefika kwenye mileage kubwa sana ya.
Mi nafikiri kwenye kuheshimu mipaka ndo maana hakuweka wazi. Kama kweli alidate na Esma. Kwenye kuheshimu mipaka fine, kama walidate ndo maana hakuwahi kuconfirm kwamba mimi na date naye, aliheshimu kwamba huyu ni bosi wangu.
Sasa wewe kwani watu wanaona?
Lakini kitu kinaitwa hisia.
Watu wamejua.
Lakini kwa sana mchumbaki
Mimi sitaki kuzungumzia kuhusu hilo. Lakini all in all ni kwamba tu Esma ameamua kumweka hadharani mpenzi wake wa sasa Makonde huyu ambaye ni manager wa Mavokali.
Makonde.
So zile tetesi pengine za Mavokali kwenda WCB inawezekana ikawa ni rumors tu na au ikawa kweli pia, pengine Esma kaka pene kapita hivi.
Au ikawa kweli? A na B yote majibu.
Wewe mara mwisho umeona comment ya Diamond Platnumz kwenye page ya Esma ilikuwa lini?
Mimi hata sifuatiliagi comments za Mondi. Naonaga sana kwa mama yake.
Kwa kweli nimesahau.
Unataka useme nini wewe?
Tutadiscuss muda mwingine. Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Oh yeah?
Yes, behind the camera naitwa Dravage and this is E-Talk ya Rick Media.
The girls.
Bye bye.